Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa klabu hii, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club ndiye mwakilishi pekee kutokea Afrika Mashariki na Tanzania itakayokwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa mipya ya African Football League, ambapo Simba watakwenda kuanza mechi yao ya kwanza dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Oktoba 20, 2023. Sasa kuelekea katika michuano hiyo mikubwa, bila kusahau michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mikubwa ya kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba tarehe 16 ya mwezi wa 9 2023 watakuwa wakitupa karata yao ya kwanza kule Ndola, Zambia, dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos. Sasa ifahamike, uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa upo katika maboresho ya benchi la ufundi. Benchi la ufundi la Simba Sports Club kwa sasa linaongozwa na kocha mkuu Roberto Oliveira, wanamsimbazi wamempa jina la Robertinho, ambapo kocha huyu ameweza kujizolea sifa kubwa kutokana na jinsi ambavyo klabu ya soka ya Simba iliweza kucheza katika msimu uliomalizika. Simba wameweza kusajili wachezaji wapya, wachezaji wazuri kutokea katika nchi tofauti tofauti hapa barani Afrika, lakini Simba tumeona kwa sasa wachezaji wapya wameshindwa kupata muunganiko mzuri. Hii ni kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba huenda kocha Robertinho ameshindwa kuwaunganisha wachezaji hao, ambapo tumewashuhudia Simba wakicheza mechi za kiushindani dhidi ya Mtibwa Sugar. Simba walicheza dhidi ya Dodoma Jiji, lakini wachezaji wa Simba wanaonekana kucheza vizuri ama kuelewana vizuri wanapokuwa uwanjani. Na Simba licha ya kupata matokeo, lakini mashabiki wa klabu hiyo wameshindwa kuridhishwa na kiwango ambacho kiliweza kuonyeshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie ni kwamba kocha Juma Mgunda Pep Guardiola mnene anarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa ambazo tumeweza kuzinasa kutoka katika vyanzo vyetu ni kwamba kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokea katika nchi ya Tunisia, Ouanane Sellami, kocha huyu ameweza kufungiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Hii ni kutokana na kocha huyu kutokuwa na vigezo ama vibali vitakavyomruhusu kukaa katika benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba huenda wakamrejesha Pep Guardiola mnene Juma Mgunda kama kuwa kocha msaidizi akisaidiana na kocha anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira, ambapo ikumbukwe wana Simba wengi walikuwa wakitamani kumuona Juma Mgunda ama Pep Guardiola mnene akirejea ndani ya wekundu wa Msimbazi, licha ya Simba kumpa cheo cha Juma Mgunda kuwa mkurugenzi wa ufundi ndani ya kocha wekundu wa Msimbazi. Basi Simba kwa sasa wanataka tena kumtumia Juma Mgunda kuwa kocha msaidizi akisaidiana na Robertinho kuweza kuifanya Simba kuwa bora na kuweza kucheza vizuri ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaona taarifa za Mgunda kurejea ndani ya kocha wekundu wa Msimbazi zimekuwa zikipamba moto. Hii ni kutokana na kocha huyu jinsi ambavyo aliweza kuikabidhiwa klabu ya soka ya Simba. Mgunda akitokea Coastal Union, basi aliweza kuifanya Simba kucheza vizuri, lakini ujio wa Robertinho tunaona ndio uliomuondoa kocha huyu Juma Mgunda ama Pep Guardiola mnene katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndio hivyo, taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba Simba kwa sasa wapo katika mchakato wa kumrejesha Juma Mgunda kuwa kocha msaidizi akisaidiana na kocha anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira. Simba wanaamini kwamba Kurejea kwa Mgunda akiungana na Robertinho, basi wataweza kuifanya Simba kuwa vizuri na kucheza vizuri na kuweza kufanya vizuri, kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaona kupitia Mgunda mwenyewe naye pia kwa upande wake ameweza kuthibitisha na kusema kwamba iwapo Simba watamrejesha tena kuwa kocha, basi yu tayari kufanya nao kazi na kuweza kuitimiza yale malengo ambayo Simba wameweza kujiwekea ndani ya msimu huu. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Juma Mgunda kutaka kurudishwa kuwa kocha msaidizi, wewe unaziunga mkono vipi? Shuka eneo la comment hapo kadondoshe maoni kuhusiana na ujio wa Mgunda, kwa upande wako unaopokea vipi? Na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.